Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika kizazi hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa iliyopita tulielezana faida ya mtu ambaye au tafsiri ya mtu ambaye ameota ndoto kwamba anasoma Suratu Takwir. Sasa leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuelezea tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Infitar, idha samaa fatarat. Hii ndio inaitwa Suratul Infitar. Sasa ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii, tafsiri yake ni nini? Sikiliza mwenye kitabu hapa anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Infitar qarubahu salatina wa akrimuhu. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Infitar, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Infitar, manake qarubahu salatina wa akramuhu, kwamba watu wafalme na viongozi watamkaribisha mtu huyo, lakini pia watamkirimu kwa ikramu iliyokuwa kubwa. Kwa ukiota ndoto kama unasoma Suratul Infitar, maana yake viongozi watakukirimu, watakukaribisha na watakupa ikramu iliyokuwa kubwa kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye ameota ndoto kwamba anasoma Suratul Al-Infitar, maana yake atapata mialiko mikubwa, watu wafalme na viongozi watamkaribisha mtu huyo, watakuwa karibu naye, lakini pia watamkirimu ikramu iliyokuwa kubwa sana. Kwa muombe Allah sana akujalie ndoto zako ziwe nzuri kama hizi, kwa sababu ndoto zikiwa nzuri ndio inakuwa kheri, lakini ndoto ikiwa mbaya inakuwa shari. Sasa tuombe sana Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah, na usisahau kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, kwa sababu ina faida kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atakubariki, atakulipa inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.